John Heche atoa kauli na muunga mkono Tundu Lissu kugombea uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nami nagombea umakamu mwenyekiti. John Heche ametoa kauli, nimekaa kimya muda mrefu, nimetafakari muda mrefu. Kwa nini watu wanaunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Kwa nini leo kuna watu wamepoteza maisha kwa ajili ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Kila nikitoka nyumbani kwangu nje kuna kaburi la mdogo wangu anaitwa Saguta, aliuawa kwenye mapambano ya chama hiki. Sisi tuna alama ipo nyumbani pale, watu wanatuunga mkono sio kwa sababu ya rangi na nguo tunazovaa, ni kwa sababu wanaamini tupo kwenye taifa linalojaliwa rasilimali nyingi na Mwenyezi Mungu, ila watu wake ni maskini sana. Tuna rasilimali za kutosha, ardhi kubwa ya kutosha, mvua za kutosha, lakini watu wetu wanakufa hospitalini kwa magonjwa. Vijana wetu wanamaliza vyuo hawana matumaini, wanafanya betting na wengine wamegeuza kuwa vibaka. Hatuna chakula cha kutosha majumbani kwetu mpaka leo tunaagiza nje ya nchi chakula, kwa sababu walio madarakani kwa muda wa miaka 60 wameshindwa kugeuza neema tuliyopewa na Mwenyezi Mungu iwe baraka kwa ajili ya wananchi wetu. Haya mambo ndiyo walioyaona waasisi wa chama chetu, wakasema tunaunda chama ambacho kitaleta viongozi waadilifu na wenye msimamo ambao watapigania mamlaka ya nchi. Wakipata mamlaka ya nchi wasigeuze kuwa mali yao, bali wapiganie masilahi ya wananchi. Leo tuna watu wachache wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wamepotoka, ambao wanashindwa kujua dhima ya kuanzisha chama hiki ni nini. Wanataka kufanya malengo ya chama chetu kuwa malengo yao binafsi. Sisi tunasema hatutokubali chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiwe cha watu fulani. Ninamheshimu sana mwenyekiti Freeman Mbowe na nampenda sana mwenyekiti Freeman Mbowe, na nataka niseme mbele yenu kuwa Mbowe kwangu ni kama baba wa siasa ambaye amenijenga, na siwezi kusema jambo baya kuhusu Freeman Mbowe. Kuna mengi nasikia watu wanazungumza, lakini siwezi kusema, siwezi kutoka hadharani na kusema vibaya kuhusu mwenyekiti wangu Freeman Mbowe. Na leo nasema mwenyekiti Mbowe, kwa heshima, tunakupenda sana. Kwenye uchaguzi tunakwenda kupambana na tutakushinda. Ninamuunga mkono Tundu Lissu na namuunga mkono, na nimeamua kuchukua fomu baada ya wananchi wengi kuongea mimi kugombea umakamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni maneno ya John Heche akiamua kusema kuwa nimekaa kimya muda mrefu, nimetafakari muda mrefu. Kwa nini watu wananiunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Kwa nini leo kuna watu wamepoteza maisha kwa ajili ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Kila nikitoka nyumbani kwangu nje kuna kaburi la mdogo wangu anaitwa Saguta, aliuawa kwenye mapambano ya chama hiki. Sisi tuna alama ipo nyumbani pale. Watu wanatunga mkono sio kwa sababu ya rangi na nguo tunazovaa, ni kwa sababu wanaamini tupo kwenye taifa lililojaliwa rasilimali nyingi na Mwenyezi Mungu, ila watu wake ni maskini sana. Tundu Lissu atoa kauli, mwenyekiti Mbowe amedanganya kutaka mimi nigombee. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amesema uongo kuwa waliwahi kujadiliana na Lissu akataka vyote urais na wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo amesema sio kweli, bali yeye alikuwa tayari kugombea uwenyekiti na amwachie Freeman Mbowe agombee urais, lakini Mbowe alikataa. Tundu Lissu akiongea leo Januari 6 mwaka 2025 baada ya kuwasili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport jijini Dar es Salaam akitokea nje ya nchi. Tundu Lissu amesema sio jambo zuri kusema mwenyekiti amesema uongo. Kwenye hili amesema uongo. Tulikutana kwa siku tatu hapa Msimbazi kanisani tukipatanishwa, tukazungumza juu ya hiki kinyang'anyiro, na kwa siku zote tatu mwenyekiti alisema yeye hajaamua, yeye hajaamua kugombea nafasi yoyote. Katibu mkuu John Mnyika ni shahidi wa maongezi haya. Tundu Lissu aliendelea kusema kuwa wengine waliokuwepo, lakini katibu mkuu Mnyika ni shahidi, kwa siku tatu tulizungumza kwa pamoja. Mwenyekiti hataki mimi nitie nia, lakini akiulizwa wewe unasema mimi sijaamua kwa siku tatu, sijawahi kuzungumza naye chochote nje ya hapo. Kwenye hizo siku tatu mimi nilisema tunakoenda sio vizuri na tunaona mwelekeo tunaokwenda sio.
Tundu Lissu aliendelea kusema kuwa mimi nipo tayari nigombee mwenyekiti wa chama, urais nimwachie mwenyekiti. Alikataa kata kata. Kwa hiyo habari kwamba mimi nataka vyote siridhiki, mwenyekiti amedanganya jamii. Alikataa mimi nisigombee mwenyekiti wala urais, akasema inabidi tuangalie kwanza, tupime upepo sijui nini, ila yeye akasema hajaamua. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amesema uongo kuwa waliwahi kujadiliana na Lissu wakataka vyote, urais na uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo amesema sio kweli, bali yeye alikuwa tayari kugombea uwenyekiti na amwachie Freeman Mbowe kama mwenyekiti agombee urais wa nchi, lakini Mbowe alikataa. Hatimaye wanafunzi 10 waandika matusi kwenye mitihani. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limefuta matokeo yote ya wanafunzi 100 waliofanya udanganyifu na watano kati yao waliandika matusi kwenye script zao katika upimaji wa kitaifa wa darasa la 4. Akitangaza matokeo ya upimaji wa darasa la 4 na kidato cha pili jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa NECTA Daktari Saidi Mohamed amesema baraza limefuta pia matokeo ya wanafunzi 41 waliofanya udanganyifu na watano kati yao waliandika matusi kwenye script zao katika upimaji wa kitaifa kidato cha pili. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5B cha sheria ya Baraza la Mitihani sura ya 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30B cha kanuni za mitihani cha mwaka 2016. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limefuta matokeo yote ya wanafunzi 100 waliofanya udanganyifu na watano kati yao waliandika matusi kwenye script zao katika upimaji wa kitaifa wa darasa la 4. Hatimaye Bobi Wine atoa kauli, mtoto wa Rais Museveni anatishia kunichinja. Mkuu wa majeshi nchini Uganda CDF General Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mtoto wa rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni, amesema mtu pekee anayemzuia kumshughulikia mwanasiasa mashuhuri nchini Uganda ambaye pia ni rais wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine ni baba yake mzazi rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ambapo amesema kama Rais Museveni asingekuwepo ningemkata kichwa Bobi Wine, na kwamba hata Bobi Wine mwenyewe hili hanalijua. Mkuu wa majeshi huyo Muhoozi Kainerugaba ameandika hayo kwenye akaunti yake ya X, zamani ikiitwa Twitter, ambapo Bobi Wine amemjibu na kusema kitisho cha mtoto wa Rais Museveni ambaye pia ni mkuu wa majeshi wa Uganda CDF Muhoozi Kainerugaba la kutaka kunikata kichwa sio kitu ninachokichukulia kwa wepesi, hasa ukizingatia kwamba watu wengi wameuawa na yeye pamoja na baba yake, na kukizingatia pia majaribio kadhaa ya kuniondoa uhai wangu. Anataka kunikata kichwa, ila nakataa kutishwa na utawala wa uoga, dunia yote inatazama. Muhoozi Kainerugaba katika hatua nyingine amesema lilikuwa ni wazo lake na majenerali wenzake kumshawishi rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kumtumia Bobi Wine kama pandikizi la kumuondolea nguvu Kizza Besigye na kumfanya asiwe kiongozi wa upinzani mwenye nguvu nchini Uganda, huku akisema baada ya kumpa pesa nyingi Bobi Wine na akapata nguvu na umaarufu, aliwageuka na kuanza kuwatukana yeye na baba yake. Kabla sijakukuta na kukukata kichwa Bobi Wine, narudisha pesa zetu tulizokupatia. Muhoozi Kainerugaba pia amesema nikiwa ni CDF na waagiza wanajeshi wote na mamlaka nyingine za ulinzi na usalama kumkamata Bobi Wine hata kama akatumia nguvu za vurugu iwezekanavyo. Pale tu atapomkamata rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, mimi nikiwa kama CDF na wanafamilia wote wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kwenye tukio lolote hadharani. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye mkuu wa majeshi nchini Uganda CDF General Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mtoto wa rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni, amesema mtu pekee anayemzuia kumshughulikia mwanasiasa mashuhuri wa nchini Uganda ambaye pia ni rais wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine ni baba yake mzazi rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ambapo amesema Museveni asingekuwepo ningemkata kichwa Bobi Wine, na kwamba hata Bobi Wine mwenyewe hili hanalijua.